Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza. Hunifariji.
Dhabihu ya Yesu ya hiari. Dhabihu ya Yesu ya hiari ni tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Julai 12. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Zaburi 40 fungu la 7 na la 8. Tuombe. Baba Mungu, asante kutupatia siku nyingine tena. Tunaomba uwepo wako ukawe nasi tunapotafakari neno hili, ili tukaweze kuyafanya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Wana wa Israeli waliamriwa tangu zamani kutoa sadaka kwa ajili ya kusanyiko lote ili kuwatakasa kutoka kwa unajisi wa kikaida. Dhabihu hii ilikuwa ni mtamba mwekundu na iliwakilisha dhabihu kamilifu zaidi ambayo ingewaokoa kutoka katika uchafuzi wa dhambi. Hii ilikuwa ni kafara iliyotolewa mara moja kwa ajili ya utakaso wa wale wote ambao waligusa maiti kwa lazima au kwa bahati mbaya. Kwa kawaida, wale waliojikuta kugusana na maiti walichukuliwa kuwa najis. Hili lilipaswa kukaza kwa nguvu akilini mwa Waebrania ukweli kwamba mauti yalikuja kama matokeo ya dhambi na hivyo basi ni ashirio la dhambi. Mtamba mmoja, sanduku la agano moja na nyoka wa shaba mmoja kwa uhakika vinaelekeza kwa dhabihu kuu moja, yaani kafara ya Yesu Kristo. Huyu mtamba alipaswa kuwa mwekundu, ambayo ilikuwa ni ishara ya damu. Hakupaswa kuwa na doa wala waa, na ambaye hajawahi kutiwa nira. Hapa tena Kristo alioneshwa kwa mfano. Mwana wa Mungu alikuwa kwa hiari yake ili kukamilisha kazi ya upatanisho. Hakuwa amelazimishwa kufungwa nira juu yake, kwa kuwa alikuwa huru na juu ya sheria yote. Malaika wakiwa wajumbe wa Mungu wenye weledi walikuwa wamewekwa chini ya nira ya uwajibikaji. Dhabihu yao binafsi isingeweza kulipa fidia ya mwanadamu aliyeanguka. Ni Yesu peke yake ambaye alikuwa huru kutokana na madai ya sheria ili kuthibitisha ukombozi wa jamii yenye dhambi. Yesu angeweza kuendelea kubaki katika mkono wa kuume wa Baba yake akiwa amevaa taji yake ya kifalme na mavazi ya kifalme. Lakini alichagua kubadilisha utajiri wote, heshima na utukufu wa mbinguni kwa ajili ya umasikini wa wanadamu, na cheo chake cha uamiri jeshi mkuu kwa tishio la Getsemani na fedhea na uchungu wa Kalvari. Mikono iliyojeruhiwa, mbavu zilizotobolewa, miguu iliyoharibiwa, husihi kwa ufasaha kwa ajili ya mwanadamu aliyeanguka ambaye ukombozi wake unanunuliwa kwa gharama hiyo isiyo na kikomo. Lo, unyenyekevu usio na kifani! Wakati wala matukio hayawezi kupunguza ustahili wa dhabihu ya upatanisho. Yesu hakushinikizwa kufa kwa ajili yako, kufa kwa ajili yangu. Yesu hakulazimishwa Kufa kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu alihiari kufa kwa ajili ya mwanadamu aliyepotea ili arudishe mahusiano yake na Muumba wake. Wajibu wetu leo ni kuthamini na kuikubali kafara yake Yesu Kristo ili tupate ondoleo la dhambi, na tukisha kuwa na ondoleo la dhambi ni hakika tutakuwa tumeokolewa. Mungu akubariki unapotafakari neno hili. Nia yako, tamanio lako iwe kuyafanya mapenzi ya Mungu, na hiyo ndiyo itakuwa furaha yako maisha yako yote. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu wangu, asante kwa upendo wako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa kafara yako, asante kwa kujitoa kwako. Nifundishe, mfundishe rafiki yangu ili aendelee kunia kutenda mapenzi yako. Wenyewe hatuwezi, lakini unapotuwezesha tunao uwezo wa kuishinda dhambi na kufanya yale unayopenda tuyatende. Bariki rafiki katika kazi zake za leo, hata zile changamoto zilizomshinda jana, leo akaweze kuweza katika jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Mwamba wangu, ngome